Mimi huyo.
Eh, kaka.
Dada upo na kilimo tu.
Eh, karibu.
Asante.
Karibu.
Asante.
Ah, kaka, sijui tukaongelee basi hapo nyumbani.
Hamna, si nikakukatisha katika ulimaji wako bwana.
Hamna, twende tu.
Hamna, wewe hapa tunaweza tukazungumza tu dada hapa.
Ah, basi sawa.
Mm. Hey. Unaona angalau futa unaona nini? Umekaa vizuri hapa. Nichukue gogo hapa. Naona mambo yaani yamekuwa moto moto.
Eh, kama unavyoona. Mungu anisaidie.
Yaani kiukweli kilimo na wewe ni kigumu sana kwa muda kama huu.
Eh, anahitaji moyo.
Inalazimika uvumilivu. Salama kabisa. Vipi maendeleo ya hapa?
Mzuri kidogo, sijui niseme mzuri, sijui niseme mbaya. Maana kaka nimekuita hapa. Sawa.
Yaani umeshindwa hata kuniamkia dada yangu leo, au ndo tayari tushakuwa wakubwa, au ndo mambo yako yamekuzidi sana?
Eh, hamna kaka. Yaani unajua kuna kitu kinanitatiza sana. Yaani hapa nilipo usione hivi. Yaani mpaka kichwa changu hakiko sawa kabisa.
Kuhusu lipi tena?
Yaani unajua nimechanganyikiwa. Nimechanganyikiwa ni mpaka mimi mwenyewe sielewi. Yaani kaka wewe acha. Kaka bwana, mimi kuna ndoto ambayo nimeota.
Dada yangu, umeota ndoto ama mtoto? Maana sijakuelewa dada hapo.
Nakwambia kuna ndoto nilikuwa nimeota. Na kuna mtu akanitokea. Lakini cha ajabu huyo mtu amefanana sana na mimi. Alafu anakuja kuniambia kuonekana yeye ni pacha yangu. Sasa yaani nimeshinda kabisa kuelewa. Yaani nakuta kila nikiwazia ile ndoto si.
Nini?
Kaka. Nini?
Dada, mbona nashindwa kuelewa? Eh? Dada, unaanza kuumwa siku hizi ama nakuaje?
Hey, kaka mimi hata sielewi.
Yaani dada, kiukweli maana nashindwa kukuelewa. Ila mimi ninachokuomba punguza kwanza mawazo. Maana sasa hivi upo kwenye msongo wa mawazo. Punguza mawazo, fanya kazi zako vizuri. Hata usiwaze dadangu. Na kama itakuwa mazingira yatazidi, basi tunaweza tukakupiga hata fusho, mambo yatakaa sawa.
Hii ndoto yani mimi siwezi kuichukulia kama ndoto kwa sababu yani mbona yani najikuta ni siko sawa kabisa baada ya kuota hizi ndoto. Mbona nimeota ndoto za kutisha nyingi kaka?
Wewe dada usiwaze, wewe fanya kazi zako, kifupi yani wewe utulie. Yani punguza mapresha dada, maana unaona hivi upo kwenye mawazo makubwa sana. Na hapa sasa hivi mazingira ya kilimo hii kimekuchachafya dada yangu. Yani maana unarukaruka dada, maana ueleweki. Wewe tulia kwanza.
Siwa, usiniogope. Mimi sio mtu mbaya kwako na wala sijaja kwako kwa nia mbaya. Mimi ni ndugu yako, tulizaliwa mapacha. Hapana, mimi mama yangu hakuwahi kuniambia kama tumezaliwa mapacha. Mimi ni ndugu yako, tulizaliwa mapacha. We nani na unataka nini kutoka kwangu? Wewe Siwa na mimi Ziwa Zuri. Usiniogope wala sijaja hapa kwa nia mbaya, na ndio maana nimekufuata. Nimekufuata ili unisaidie. Sipendezewi na maisha ambayo naishi. Natamani sana nije kuishi na nyinyi ndugu zangu. Unisaidie, naomba unisaidie, naomba unisaidie.
Aha, dada, nimekuja hapa, nimesikiza wito wako.
Bana kaka, hapa nilichokuitia mimi kuna jambo yaani kama linanitatiza, yaani kama linanisumbua. Kiufupi mimi mada yangu ni ile ile kama nilivyokuelekeza siku zile, kuonekana kuna ndoto naiota, ila ukaniambia ni ndoto tu nichukulie kama ndoto zingine, na kweli mimi nikaachana nayo nikaichukulia tu kama ndoto zingine. Lakini cha ajabu yule mtu ambaye nimemuota amenitokea.
Amekutokea?
Ndio amenitokea, na baada ya kunitokea amenieleza vile vile kama ambavyo ananielezaga kwenye ndoto. Mimi nashindwa kuelewa kaka. Yaani sijui kuna kitu gani kinachoendelea ambacho mimi sikijui.
Dada, kiukweli siku zote wanasema ficha malazi kifo mumbua. Na nasema hivi nikiwa na maana moja. Kiukweli mama alizaa watoto mapacha wawili. Inamaanisha ulikuwa wewe na mdogo wako. Yaani wewe ni Siwa, dada mdogo wako si wazuri.
Sasa kaka, kwa siku zote hizi tunakaa kwa sababu gani hujawahi kuniambia ukweli? Kwa mpaka leo nakuja nitokea tatizo ndo nakuja uniambia ukweli.
Dada, ilikuwa ngumu sana kuelekeza ukweli. Maana hata mama alisema kuonyesha kwamba isiri tusitoe ovyo ovyo, kwa sababu ikijulikana ndani ya kijiji hichi ni hatari.
Kwa kaka, hata nikijua mimi itakuwa ni hatari kweli?
Kutokana na mazingira jinsi yalivyo ya kijiji chetu, ilazimika mama yule mtoto aende kumweka porini kwa miaba lengo kuhatarisha maisha ya mtoto yule. Naomba mimi unisamehe kwa sababu ni mambo ya kiubinadamu, na isitoshe hili swala hili ni zito linakwenda kufikia, maana ikionyesha kwamba yule mtoto kufika hapa ama yule ndugu yetu kufika mazingira ya hapa, hiyo ni jambo la tatizo, kwa sababu inawezekana tukahatarisha hata sisi maisha yetu. Ndio kwa maana mama alisema kuonyesha kwamba hili jambo nisilitoe ovyo ovyo, likishajulikana ni hatari. Yaani hapa nilipo bwana wewe dada, yaani niko hea hea, sio siri dada. Na kama wewe kweli anakutokea huyu mtu, basi inawezekana yupo mizimuni. Tukishaenda kuomba, mimi na imani kabisa inawezekana tukawa msuluhisho wa jambo hili.
Basi sawa kaka, mimi